Mnanielewa mnielewe? Sio unajifanya tu kwa sababu nasali rozari ya huruma ya Mungu eti penzi halihitajiki. Hakuna. Ndoa kikolezo chake ni hilo penzi. Ili mtoto azaliwe, penzi muhimu. Usikae kizembe tu kwa uelewe mambo. Kwa lazima ujitunze. Hebu mwambie kujitunze. Usipojitunza kuna vitu utavikosa vya muhimu na ndoa haitaendelea. Kwa sababu kuna vitu wa vijana wengi tunajidanganya. Usipojitunza kuna mambo utayakosa ndio utaleta matatizo kwenye hiyo ndoa. Sifa Yesu Kristo. Tunashinda, tuna solve case. Ni kwa sababu hizi. Unashangaa mtu ameingia kwenye ndoa hapati mtoto. Sasa kuongea na ndoa fulani. Wanasema ongea wewe, ongea. Ongea wewe. Hawawezi kujieleza. Kumbe mwanaume nguvu hamna, mashine haiwaki.
Eh bwana, hatari.
Sasa ukikutana na mwanamke na wanawake wana mihemko mikali. Sasa kikapo mashine yako haiwaki mwezi, mwaka, miaka miwili, mitatu, sala zinakatika, hawezi kuomba huyo.
Kwa
Si mnanielewa?
korosho.
Ukaliwa korosho. Kwa sababu tukisikia umeshindwa mke, manake kumbe ulikuwa unafanya vitu vikosa makosa, si ndio jamani? Hey, usipojitunza utamshindwa. Sababu kuna mama Mungu aliwaumba, wanajua mambo. Basi kama nao huna nguvu tayari chali. Wiki tu.
Wa kifua.
Utakuwa unasema niko kwenye maombi, niko kwenye maombi ya ghafla. Kumbe huna maombi hata moja. Kuna swali kidogo au swali kubwa? Sasa shangaa kila siku mtu yuko kwenye rozari ya huruma ya Mungu. Kwa kila siku kwenye rozari ya huruma ya Mungu kuna nini? Hebu mwambie jirani kuangalia. Nataka nini? Atueleze.
Atoe nini labda hajaelewa.
Asipate ujauzito. Jamani sikilizeni. Sisi vijana wa Kikatoliki tuelewe mambo. Ni kanisa Katoliki linaturuhusu kufanya uzazi wa mpango kikanisa. Hasa kwa nini tusijifunze kabla ukishapata mtu unajua mshaanza kukaribia kuandikisha ndoa, tafute watu wakufundishe. Mpaka mnaingia huko mnatafuta nini? Kwani sio ukajifunza kuishi kwa kalenda, kuendana na kalenda, kuendana na maumbile? Kwani uanze kujitesa?
Tatizo mwalimu, vijana tunashuka
Kufanya ufunge ndoa ya namna hiyo ni sababu gani? Sio kama zamani utajiendea endea tu. Lazima utoe maelezo sasa hivi, utoe maelezo yaeleweke, yasipoeleweka hawakuruhusu.
lakini amezaa na Muislamu. Hapo inakaje kaje hapo?
Sasa hapo rahisi kwa sababu tayari yeye ana mazingira hayo ya Kikatoliki. Kwa hiyo ni rahisi kumbadilisha akafanya sala ya nasadiki na kuungamia na nini, sote akatubu akafunga ndoa.
Huyu yaani haitofautiani na ile ambayo Yesu aliwaambia wale kwamba Musa aliwaruhusu talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo, hata kanisa kwa sababu linataka roho yako ukifariki uende mbinguni, na lisipokufungisha ndoa maana yake wewe unaishi katika uzinzi.
Yenu. Dhambi.
Kwa hiyo wakaruhusu fungeni ndoa, muache aende, lakini sasa madhara yake ni malezi kwenye familia mnayo, watoto wanaishi imani gani?
Mnaoishi gani? Walokuwepo hapa, si ndio jamani? Hawa walokuwepo hapa hawaendi tena. Si ndio jamani?
Sasa mwalimu, tatizo bwana mambo haya.
Hamna, hawaendi hawa. Wewe unataka kwenda?
Swali. Unakuwa na mtu kwenye mahusiano lakini ni wa dini ya upande mwingine, labda Muislamu. Kwa mara ya kwanza labda unaachana naye, unarudia tena mara ya pili unakuta yule yule Muislamu, mnaachana. Labda mara tatu na Muislamu, lakini sio wa tatu labda mnakuta mnapendana kabisa kweli, lakini yeye ukimwambia abadilishe dini aje kwenye Ukristo ili muoane akataa. Na wewe mwenyewe ukijiangalia unataka kuolewa naye, lakini yeye hataki kuja kwenye Ukristo na wewe hutaki kwenda kwenye Uislamu. Hapo inakaaje?
Acha.
Wameishi pamoja na wakawa wamepata watoto labda wawili au watatu. Hapo baadaye inatokea mafarakano, yani maelewano ndani hakuna, yani maisha yao yanakuwa ni mafarakano. Sasa hapo wanakuja kugundua kwamba wanakuja kusimama vizuri, mmoja wao anasimama vizuri kama mwanamke labda mwanaume, anaona kwamba huyu si sahihi. Hapo anaruhusiwa ku.
Haujafunga ndoa? Si unafunga virago unaondoka tu.
Afu watoto kumbuka mwalimu, watoto hawezi
Kwa hiyo wewe unataka kukaa na mtu kwa sababu ni watoto?
Watoto mtawalea wote. Lazima labda mmoja aamue kuwalea au mama ni baba. Kwa unataka kujilazimisha ukae pale.
Na ndio tatizo kubwa hilo. Unakuta wengi wanakuambia watoto watoto.
Na unakuta yeye ukimwambia
Sasa utakuwa mtumwa wa kiasi gani? Yaani wewe mtu umejua huyu sio sawa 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 sawa, sio sahihi kwangu. Eti kwa sababu nimezaa afu unakaa pale pale.
na ukimwambia ndoa anakuwa
Na ndoa hataki.
Alafu unakuta unamwambia sio sahihi kwako, alafu ndio ushampenda.
Sasa wewe mpenda vipi? Mtu hataki kufunga ndoa. Hataki kufunga ndoa, hataki chochote.
Upendo uko wapi? Mimi nashangaa.
Wewe umempenda upendo gani?
Watoto.
Ya hawa binti wao na vituko nyinyi. Yaani mtu hataki kufunga ndoa na wewe, wala sio chaguo lako. Wewe unasema nakaa pale pale, unakaaje sasa? Nakataa na mpango na wewe mwenyewe.
Wakati mwanzoni hawakujua na
Wewe unaahidiana hadi na mtu vipi na kati hana bila ndoa? Nyinyi mna akili gani?
Anakuahidi mtaoana.
Wewe acheni mambo ya kitoto nyinyi.
Sasa kwa wale
Ahadi unatoaje ahadi mtu mjafunga ndoa? Yaani nyinyi dada nyinyi si mna.
Kwanza ahadi zina aina mbili. Ahadi inaweza ikakamilika isikamilike. Sasa isipokamilika,
Yaani ni kosa ambalo lilifanyika mwanzoni kwamba yule binti
wewe ushapotea.
Au 15. Sijamuona Mkatoliki mwenzangu wala hajaja kunifuata, lakini katokea nikapata Muislamu akanipenda, akataka kunioa. Sasa ni dhambi kwani kuolewa mimi na Muislamu? Sio hujaniona huku kule na mwenyewe.
Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Ah, jamani, huyu anasema hivi. Yesu amekaa huku miaka mingi hajaona mchumba, akapata Muislamu anaolewa. Kwa hiyo ni dhambi? Sio dhambi kuolewa.
Hiyo ndoa ya mnafunga ya Kikristo ya Kiislamu.
Nyinyi wateule,
Unasubiria wengine wa ziada wako.
nyinyi mnakoelekea huko, hey. Yaani ziwa la moto linakusubiri jeupe. Kwa sababu unakwenda moja kwa moja una mbele za watu unakana Yesu si Mungu, Yesu wala si mwana wa Mungu. Si ndicho kinachofanyika? Unafikiri nini?
Labda pia mwalimu hapo kwamba yaani sera ya Uislamu ni kuongezeka watawale dunia.
Yes.
Na ndiyo maana wakaruhusu kuoa ndoa nne ni halali. Sasa wanapokuwa wanahitaji kuongezeka, kampeni ya kwanza ni kuwafata Wakatoliki, maana akisha kupata wewe akakuoa ukafunga ndoa, ataoa na Muislamu mwingine atafunga, ataoa na Mkatoliki mwingine atafunga, kwa sababu yeye anazo fursa ya wanawake hawa wanne na sio dhambi.
Wanafanya
Kwa hiyo ili waongezeke na wakiongezeka, wakishaongezeka, angalia kilichokuta wana wa Israeli na wa Misri.
Na watazaa wataongezeka.
Wa Israeli walipoongezeka, wa Misri wakashituka. Kwa hiyo Uislamu ukiongezeka ukatawala dunia, lengo kuua Ukristo, kama watu hawaelewi. Na hapo ndo watoto wa kike mnaliua kanisa.
Unasemaje dada? Ngoja.
Nimemwelewa. Hao Wakatoliki wanaume ambao kwenye dini ya Katoliki ni ndoa moja. Kweli wako kwenye hizo ndoa moja za Katoliki, kwa sababu Wakatoliki kibao tunaowajua vijana wameoa Moravian, wameoa Walutherani, wameoa Waislamu wenyewe. Sasa hapo tena tuseme.
Sasa ndo jamani, sababu ukisema unakwenda huko ukamkana Yesu, yaani utaishi maisha gani? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini wao wana target yao. Yaani wao wala hawafanyi hivyo kwamba hawaoni wenzao. Wao wanafanya kwa mission maalum. Sisi tumeelewana. Lakini pia saa nyingine wadada wa Katoliki wengi wanapenda kuleta hoja hii kwamba Wakatoliki hawapo. Tabia niliwaambia jana. Ndio maana nasema hapa tuna semina kama hii tunagusagusa. Mimi hapa kwa mfano niliwaambia siku ya kwanza. Sasa Wakatoliki wa mabinti siku hizi mwingine katoboa sikio hapa, katoboa na la pili. Sasa mimi namtafuta ambaye hajatoboa. Hata kama ni mzuri nitakuchukua umetoboa masikio mawili. Tuseme kweli. Jamani, tuanze kujitengeneza. Vitu vingine tunasababisha wenyewe. Wasichana wa Katoliki kujitengeneza tukawa mabinti wastaarabu wazuri. Wengi hiyo hatuna. Mavazi tunajivalia yote yale ya kulalia, tunajivalia tu nguo za kwenda bichi, tunajivalia tu vitu vinguo usinikome saa 6 tunaenda tu. Hivi ni mvulana gani Mkatoliki mwenye kuelewa akukuta umevaa kinguo cha kulalia kimodo kimechora mpaka saa 8? Nani atakuoa? Unajua sisi msifikiri hawa wavulana wajinga wajinga hawa. Hakuna mvulana wa Katoliki, ni wachache wajinga wajinga, mimi nakueleza.
Sasa ingine wanaangalia mwenendo wako unavyokwenda, wanakuangalia, mtu anakutaka lakini anafuatilia. Dada mmoja, kuna mdada mmoja huwa sura yake nzuri. Lakini kuna jamaa mmoja anataka kumuoa. Akakutana naye Kariakoo, kavaa kisuruali kitaiti, makalio ndio yako hivi, huku mbele kumechora. Alikuja akaniambia, bwana mtumishi, kwa kweli nasali salamu Maria zote namaliza leo. Simtaki tena. Kwa namna ile? Hapana. Sasa huyo amechelewa kuolewa. Sababu ni nini? Ni yeye mwenyewe. Baadhi ya mambo mengine kweli tunakutana wadada wanakutana changamoto hiyo, na wavulana wanakutana changamoto kukimbia kimbia, na wenyewe waache kukimbia, kuacha kanisani kwetu. Sababu mabinti huku Katoliki wako wengi wazuri. Lakini tabia pia tulizo nazo. Nataka niwaambie mstari mmoja kwenye Biblia wa dada, sababu nyinyi mnanitolea macho mnafikiri hivi vitu havipo. Biblia inasema Mithali sura 30 aya 31. Mwanamke amchaye Mungu anasifiwa na kila mtu, wala sura yake sio kitu. Hebu Enoki soma bwana wewe. Wewe. Wasio akasema mimi nileta mistari ya kwangu nyumbani. Hujafika mithali tu?
Inasema Jogoo 30 31.
Jogoo tena?
30 31 ndio hiyo. Au 31 ngapi? Leo hudanganya.
Yes.
Na uzuri ni ubatili.
Yes.
Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Au nikako huko mapaja yote yako nje. Inakusaidia nini? What for?
Afu kesho anataka kwenda kwa Mwamposa.
Eti ukanyage mafuta uolewe. Nani atakuoa? Utakanyaga mafuta utapiga mieleka vile vile. Watu wanaleta vitu vya ajabu jamani wa Katoliki sisi. Wewe mdada, wewe dada kama wewe labda mfano. Umeshaolewa?
Hapana.
Hasa mdada mzuri kama unakosa mume namna gani? Ukiona unakosa mume una matatizo.
Mimi nimeamua.
Wewe huwezi kukosa mume wewe. Huwezi kukosa mume dada kama wewe.
Kutokana na mazingira.
Hutaki kuolewa?
Hapana. Mimi
Wewe tunaelewana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unajua jamani, ndio tunazungumza. Maana yake kuna vitu ambavyo anavifanya sio sawa sawa. Lakini kawaida hamna. Tumeelewana teule? Kuna vitu watu wanafanya. Wewe niwaambie jamani, nafikiri kwa specific nyingine. Kwa mfano vijana wanaosali wa kiume, anaweza kasali na mtaka fulani bila kukwambia. Hata mimi ninasali nikaona fulani sio sawa sawa, nitakuja kukwambia. Si ninanyamaza tu, alafu sikufuati. Tuwe na hekima tu dada wa dada. Ingia magotini. Sugua goti. Mungu akwambia ndio, unatinga pale. Alafu acha wewe ukija kutoka kuzunguka mibuyo nikilala na acha mambo haya. Nenda fika pale, nimekuja dada. Nimekuja tuongee, tunapiga story mbili tatu, alafu namwambia kweli mimi nimekuja. Nataka nikuoe. Mimi mke wangu nilifikiria naongea naye namna gani, nikasali, nikagundua majibu. Nikamwambia ninakualika nyumbani karibu. Kaja kunitembelea kawaida, alafu nikamwambia bwana, mimi hapa. Mimi nataka nikuoe. Nasema mimi nataka nikuoe. Sasa tuendelee na stories zingine. Uende ukatafakari nyumbani, ukishamaliza kutafakari utanipa jibu. Utamaliza.
Lakini mwalimu, sikiliza, mwalimu hiyo sikiliza.
Fahamu. Lakini mtu hakufahamu. Hivi mtu hata wewe ingekuwa mimi wewe mwanamke wewe, hivi ghafla nje nyumbani kwako wewe.
Lakini mwalimu, hapo hapo kama mtu mfahamu, kama kweli yani ile mimi naongelea nia kabisa kwa sababu
Unajua rafiki yangu anapenda kitu fulani namfanyie kile kitu chake. Sawa. Yes, tayari umemaliza, hakuna mambo mengi. Yaani ukionekana tu ATM. Sasa jamani, hivi vitu visiwepo. Kama mtu mnafanya naye mahusiano, basi hata kumpa zawadi ya rozari inamtia moyo, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe umesimama tu kama mlingoti wewe Hamna.
Unajua mimi naweza mimi. Unajua sikiliza mwalimu. Unajua mawasiliano mazuri yanajengwa kwa maelewano bora yanajengwa kwa mawasiliano bora.
Yes.
Umeona?
Yes.
Yaani maelewano bora yanajengwa kwa mawasiliano bora. Sasa hata kama mimi nimemfuata kama dada huyu, au sio bwana? Nimemwambia kila kitu. Anipe basi muda hata kunisikiliza. Sasa muda mtu hakupi. Mtu haeleweki.
Sasa unajua nini?
Unajua? Afu hapo hapo. Na sisi vijana tunapokosea, vijana wa kiume sisi tunapokosea, tunapenda sana mteremko. Unajua ni dakika sifuri tu mtu umemjua wiki mbili unataka umuone. Sasa ndio changamoto inapokuwa. Sasa mtu ukimwambia
Sasa tumsifu Yesu Kristo. Mimi niseme tu kwa semina hii viongozi wenyewe mmeona. Inawezekana kuna vitu vingi hapa havijafundishwa.
Kabisa.
Hata vile vya msingi wa awali bado wengine. Kwa sababu kama hamjajengea vitu fulani ni ngumu sana kumfuata mtu akakuelewa. Umeelewa jamani? Kwa sababu unapomfuata Jeni, Jeni hakujui. Hata kama ungekuwa wewe watu wanakujua, wengine wanajua CV zako huko vizuri, wengine, lakini yeye hakujua, anatia mashaka. Si ndio jamani? Lakini Jeni angalau anakufahamu fahamu, anaweza kumuuliza hata mtu fulani, inakuwa rahisi hata kwake. Lakini hata hivi hivi wewe moyoni mwako, hata wewe ingekuwa wewe ungekubali haraka? Kwa kuna vitu vya msingi mnapaswa kujifunza vile vile ili tusaidie vijana wengi. Kuna vitu vinapiga chenga kwa sababu gani? Hatuna msingi wa mafundisho. Sasa kama sina msingi, natamani vitu fulani lakini sina, sielewi. Au mfahamu tu jamani, nyinyi wengine hata dada ametoka shule. Kwa na tamaduni za nje tofauti na zetu. Ndio dada aliogopa. Nikiwa nasoma shule, niliposoma Uganda kikozi fulani. Dada mmoja wa Kenya, kuna mzungu akawa anamwambia rafiki yangu Gabriela, anamwambia sasa tunampenda sana. Sasa Gabriela alijua mimi si akamwambia ukweli. Yaani yule usiongee naye kabisa. Sasa kutoa ndugu. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo swali sijui kama kaka ameelewa kidogo. Ameelewa. Jamani, mwingine mwenye swali.
Sasa kufungisha baadaye madhara yanakuja kwako, watoto na kizazi, na utambue utapata wajukuu wenye jinsi wamerithi kwa babu yao Muislamu. Kwa hiyo hata baadaye kizazi chako Muislamu inaingia. Kwa hiyo lazima ujue hilo.
Yes. Umeelewa mzee? Na kama mshachungulia ukuacha vile vile.
Yaani mwalimu, mimi wa binti wa Kikatoliki nimefanya research, sio kama na kazi, nisamee jamaa, lakini nimefanya research.
Sifu Yesu Kristo.
Mabinti wengi wa Katoliki wamezaa na Waislamu.
Ni wengi, Ni wengi.
Wengi sana. Sasa inatupa wakati mgumu sasa sisi wengine kufanya maamuzi.
Sasa sisi tumesema tunafanya mara tatu. Na ndio tunachoshauri. Wadada, kuna mwingine hata kama angekuamini namna gani, umwambie mara moja kubali, wengine hakubali.
Hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo na wao wana kanuni zao. Sasa wavulana wengi akiambia hivyo anakata tamaa. Lakini sasa
Sasa unakata mwalimu hapo hapo kwenye inabidi yani unafika stage.
ni kweli
Yaani kabisa this time Yani Yani watakiwa ni mwili una yani una hadi akili, yani akili ina sense kabisa.
Kweli jamani, ndio ni sahihi. Ni sahihi.
Kuanzia mwili mpaka akili ina sense kabisa. Hapa nilipofika nahitaji kuwa na mtu.
Ni sahihi kabisa jamani.
Unaona? Lakini sasa unakuta hizi changamoto zinakuwa nyingi. Na sasa unakuta sasa inakupanda hasira kutokana na zile changamoto unazokutana nazo.
Unakutana nazo.
Kutokana si ulimwengu na si ndio tunapoishi. Umeona? Kwa hiyo unaenda unazidi kwenda left left left, mwisho wa siku unajikuta unadondoka pabaya. Umeona?
Sasa kitu kwa mfano kaka hivi, atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa sasa hiyo
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tarudia maneno, anasema ee Yesu.
Ee Yesu, wewe katika neno lako unajenga watu na unaimarisha watu.
Wewe katika neno lako unajenga watu na unaimarisha watu. Mimi leo nimegundua kuna namna ambavyo nilikuwa naenda tofauti na Mungu.
Mimi leo nimegundua namna ambavyo nilikuwa naenda tofauti na Mungu.
Ee Yesu, niondolee hatia zote na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ee Yesu, niondolee hatia zote na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Mungu nisihukumiwe kwa makosa haya, kwa namna ambavyo nilipita kwenye mahusiano,
Mungu nisihukumiwe kwa makosa haya, kwa namna ambavyo nilipita kwenye mahusiano, kwa namna ambavyo nilikuwa naishi,
kwa namna nilivyokuwa naishi, kwa namna ya maisha ambayo nilimeamua kuyaishi ni mabaya kabisa.
kwa namna ya maisha ambayo Ni mabaya kabisa.
Ee Yesu, nauleta moyo wangu sasa ili wewe ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Yesu, nauleta moyo wangu sasa ili wewe ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Roho Mtakatifu unayesaidia watu kushinda dhambi.
Roho Mtakatifu unayesaidia watu kushinda.
Mwabudu Bwana,